Na leo bila Yesu mwanadamu, haijalishi ni msomi, haijalishi ana pesa, haijalishi yukoje, ni mrembo kuliko dunia yote, lakini bado kama yuko gizani atafanya mambo ya gizani. Hebu sikiliza nikwambie, tumesoma maandiko matakatifu, vita vikapigana mbinguni zikapigwa, shetani akashindwa na malaika zake wakashindwa, wakaja duniani na hasira kubwa, wakaja duniani wakiwa na uchungu, wakaja duniani wakuwanyanyasa wanadamu, wakaanza kuwafanyia wanadamu mambo yasiyotakiwa wafanyiwe. Giza. Mungu alipoona wameharibika kwa sababu kuna roho chafu ndani. Ulimwengu ulipoharibika, ikabidi Mungu atengeneze mpango wa ukombozi. Ikabidi Mungu atengeneze mpango. Ikabidi Yesu Kristo avae mwili. Alipovaa mwili akaja kama mwanadamu wa kawaida, akaja kama mwanadamu ambaye wanadamu hawakumwelewa. Akaja huyu neno, akaja duniani. Alipokuja duniani, shetani alitambua ya kwamba amekuja yule ambaye walipigana kule mbinguni, akamshukia mpaka duniani. Ndio maandiko tumesoma yanasema, akaanza kuzunguka, akaanza kuzunguka, akaanza kuzunguka akihubiri habari njema za ufalme. Ndio maana ninakuletea habari njema za ufalme, habari za kukufanya ufunguliwe, habari za kukufanya uwepo huru, habari za kukufanya upate uzima, habari za kukufanya upate amani. Haleluya! Maana leo watu hawana amani. Utamwona anatembea barabarani lakini hana amani. Utamwona anatembea barabarani anaongea peke yake. Amani imepotea, amani haipo. Sikiliza, Yesu akaja akaanza kuzunguka. Ndio maana tuko hapa kukuletea injili ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alizunguka na leo tunazunguka, tunaleta habari njema, tunaleta habari zinazoweza kuleta matumaini kwa mwanadamu. Yesu hakukaa sehemu moja, akaenda Dekapoli, akaenda kila mahali akihubiri habari njema, habari za Yesu Kristo. Akaanza kuhubiri, na kwa sababu yeye ndiyo injili, alihubiri habari zake yeye mwenyewe. Ndio maana alipofika mahali aliwaambia, leo wokovu umeingia, maana yeye ndiyo mwenyewe, zaidi yake hakuna kama yeye. Akawaeleza habari zake, akaanza kuzunguka akihubiri habari njema. Watu waliposikia wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali, wenye pepo Yesu akawaponya, wenye mashetani. Sikiliza, leo unakuta mtu anachezewa na mashetani, anakwenda kutafuta mashetani mengine. Biblia inasema shetani hamtoi shetani mwenzake, haiwezekani. Hawezi akamtoa shetani. Anayeweza kumtoa shetani ni Yesu Kristo mwenye nguvu, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetokea katika ulimwengu huu, akaja akiwa amejaa neema na kweli. Kumbuka nazungumza sifa za Yesu. Yesu Kristo hachujiki. Yesu Kristo haexpire hata siku moja. Maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu hamalizi nguvu. Yesu anazo nguvu kila itwapo leo. Kama aliponya na leo anaponya na kesho ataponya. Maana injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Yesu akaanza kuzunguka na kila alipokanyaga pepo zinapiga kelele. Nataka nikwambie mwanadamu, mashetani yote dunia nzima yanamjua Yesu. Hata usiposema amina.
Mashetani yote yanamtambua Yesu. Ndio maana hakuna pepo lolote utakaloliambia kwa jina la Yesu likaleta ubishi. Hakuna shetani popote anapoweza kuleta ubishi, iwe kwenye injili ya Yesu Kristo. Lazima angushe saruti, lazima salimu amri, lazima akiri, lazima akimbie, maana Yesu ni moto ulao. Akaanza kuzunguka akihubiri, akawaambia habari njema, akawaponya waliokuwa hawawezi, watu wakamletea. Ndio maana tunakuambia leta wagonjwa, leta wenye shida, leta wenye mapepo, leta wenye kansa, leta wenye magonjwa, leta, walete, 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 walete. Yesu Kristo ni dokta, Yesu Kristo ni specialist, Yesu ni dokta wa madokta wote. Yesu nayo sio yote, maana leo kuna magonjwa yasiyokuwa na tiba, lakini Yesu anapoingia anatibu akili, anatibu nafsi, anatibu roho, anatibu mwili, anatibu uchumi, anatibu ndoa, anatibu biashara, anatibu mambo yote. Yesu anatibu. Yesu ni daktari. Leo watu wanatembea ni wagonjwa. Nataka nikwambie tumaini liko kwa Yesu. Akazunguka akahubiri injili ya Yesu inakutafuta wewe uliyetibani, wamejaa tamaa. Ndio maana watu wanatembea uchi barabarani, kwa sababu miili imekuwa mzigo, miili imekuwa mafurushi. Unakuta mtu anavaa nusu uchi, mtu na akili zake timamu, lakini anatembea nusu uchi, kanguo kaliko bana, ndipo hapo anatembea Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida. We, acha fujo, acha ukorofi, acha mara moja, acha, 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 kwa sababu miili imekuwa mizigo. Watu wanatembea macho makali, utafikiri macho ya paka. Yaani nakwambia kila anayemuona anamuonea wivu, kila anayemuona anamuonea tamaa, anaanza kummezea mate guti, unashangaa anammezea mate. Acha tamaa zitakumaliza. Injili ya Yesu inakutafuta. Yesu anakutafuta, Yesu anakutaka, Yesu anakutaka, Yesu anakutafuta. Shetani ni mbaya. Ngoja nikwambie kidogo. Kabla sijaokoka, nikiwa kasichana kadogo, katoto kadogo, watu wanakagombania katoto kadogo. Nakumbuka mwingine mpaka aliongea akasema hivi, angekuwa amepewa uwezo wa kuvuta mtu akue, angenivuta nikue halafu anioe. Nikiwa na umri mdogo, msichana mdogo, shetani akaniajiri kwenye shirika la kutengeneza dawa za mapenzi. Wakati sijui wanaume wana kazi gani duniani. Nikapewa hiyo kazi, nikaanza kuwatengenezea watu wazima na nyumba zao. Wengine wanakataliwa na waume zao kwa sababu ya dawa, wengine wanakamatwa, wengine wanatekwa. Yawezekana na wewe mume wako hakutaki, alishalishwa kekundu, na hakuna jinsi ya kutoa hayo madawa, maana hayo madawa yanaambatana na roho. Ni Yesu peke yake akiingia, ni jina la Yesu likiingia, zile dawa zote zina expire, zile dawa zote zinamaliza nguvu, zile dawa zote zinakuwa hazina kazi tena. Haleluya! Akazunguka Yesu anahubiri. Ndio maana nawiwa kuhubiri ulimwengu wote, kwa sababu ulimwengu leo hauna majibu. Ulimwengu wote leo wanakoswa majibu. Ukienda kwa mabinti wanalia, uende kwa vijana wanalia, uende kwa wamama wa baba wanalia, kwa sababu ulimwengu hauna majibu. Nami nataka nikwambie bado majibu yapo, maana Yesu Kristo bado yuko kazini, bado injili ya Yesu inatembea, bado Kristo anaokoa na kuponya, bado Yesu yupo tangu aliposhuka, bado yupo anafanya kazi zake.
Zunguka akahubiri habari njema, habari ya kufungua watu, habari ya kuponya watu, habari ya kuwaweka watu huru, habari njema wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi, walioshikwa na mapepo wakaponywa, walioshikwa na nguvu za kiganga wakaponywa. Nataka nikwambie, Yesu ni kiboko cha majini, ni kiboko cha waganga, ni kiboko cha mapepo, ni kiboko cha magonjwa, ni kiboko cha nguvu za giza. Yesu Kristo asiyeshindwa na jambo lolote, hata kama mambo yameshindikana kwa wanadamu. Marko 9:23 inasema yote yawezekana kwake aaminie. Ana uwezo wa kunyosha mwanadamu. Ndio maana tuko hapa, Yesu ametutengeneza. Tulikuwa wabaya, leo Yesu ametufanya wazuri. Yesu ametutengeneza. Na wewe jioni ya leo Yesu atakutengeneza, Yesu atakuganga. Ehe, tuliishia wapi? Kesi zisizokuwa na mafaili, kesi zisizokuwa na mashahidi. Mashahidi ni shuka na blanketi. Kesi zisizokuwa na mafaili, ndio wanadamu wanaishi kwa shida. Maana shetani alipoingia, giza likaitawala dunia, wanadamu wakatawaliwa na manguvu ya giza, wakatawaliwa na maroho machafu. Ndio maana ukienda kila kabila wanaabudu miungu, wanaabudu mizimu, wanaabudu mapepo, wanayatambikia, wanayapa sadaka, wanayapa mbuzi na ng'ombe, wanayapa sadaka nzuri nzuri, kwa sababu shetani alisimika utawala. Ndio maana Yesu akaja. Wakati Yesu anakuja duniani, shetani alikuwa anajua ya kuwa alishapigwa. Ndio maana kila Yesu alipokanyaga wagonjwa walipona, kila alipokanyaga mapepo yalitoka, kila alipokanyaga waganga walijisalimisha, kila alipokanyaga walichoma madawa, walichoma ubani, walichoma mifupa ya nguruwe, kila alipokanyaga. Kuna starehe gani? Uzinzi wa dakika 5 sana sana, kama mtu amejitahidi. Yaani watu wana shida. Anapodanganywa anakutana na njemba. Hebu sema njemba. Anakutana na njemba moja imejaa tayari, unaanza kugeuka, unaitwa kwa mruzi, kwani wewe ni mbwa? Acha mara moja. Akishasikia mruzi, ile njemba imetafuta magazeti, halafu ikaweka noti ya shilingi 10,000 juu, ikaweka hapa, halafu kwa juu inaonekana, unajua ni noti zimejaa, kumbe kuna 10,000 peke yake. Halafu sikiliza, na yenyewe ya bandia, mchungaji anasema, hebu sikiliza, inaanza kukudanganya, I love you. Hata kama jamaa alikuwa anatoka darasa la kizungu, anakopa tu mara moja, I love you. Na wewe hujawahi kusikia kizungu, unasemaje? Yaani ninakupenda mpaka nazimia. Yaani unadanganywa, unapendwa kama anazimia, mbona ana akili zake timamu? Yaani unadanganywa, yeye jamaa anazimia, halafu anakudanganya, yaani sishibi kabisa, yaani napokula sishibi, kumbe jamaa, yaani jamaa imepiga menyu, tumbo limejaa, halafu inakudanganya, yaani sishibi, silali kwa ajili yako. Kumbe njemba inakoroma, utafikiri nataka kukata roho, inapasua mbao bila msumeno, lakini inakudanganya. Halafu yani wanawake nyie wanawake nyie, hapo mtu anadanganywa tu, anadanganywa, anadanganywa, I love you my chocolate. Yani wewe mtu anakulinganisha na chocolate. Hivi unajua chocolate wewe? Ha? My sweet, my biscuit. Yaani mtu anakudharau anakulinganisha na biskuti, wewe unasema yeye kweli ananilavu. Anakulavu nini? Acha. Umezoea kuhongwa, utahongwa na ukimwi. Umezoea kuhongwa, utahongwa na kaswende. Jamani, utamkuta mtu anatembea yuko barabarani, mguu mmoja mbele, mwingine huku kushoto kulia, unafikiri maisha yamekubali, kumbe ana hali ngumu. Ana Injili ya Yesu inakutafuta jioni ya leo. Tumesoma maandiko hapo mwanzo alikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ndio maana tunakuja tunakuletea neno, ili neno likuumbe, ili neno likutengeneze, ili neno likusafishe, ili neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sikiliza, vyote vilifanyika kwa huyo. Hata leo mwanadamu anafanya mzuri kwa neno, anafanyika. Mungu anafanya kazi zake kwa neno, halafu ndani yake ndimo kulimo na uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Hebu sikiliza, wewe utabaki kucheka, yale marokole hayana akili. Ndugu, tumepata uzima, ndio maana tunaimba kama hatuna akili nzuri, ndio maana tunaruka kama hazimo, ndio maana kwa sababu tumepata uzima, tuna uzima. Sasa yale marokole yale yamechanganyikiwa, sijui yamechanganyikiwa, yamechanganyikiwa hivyo. Ukichukua mlevi ukachukua na sisi tunaoimba hapa, nani aliyechanganyikiwa? Mlevi akilewa anatembea anaandika barabarani jina lake kwa mkojo na kuimba nyimbo zisizoeleweka. Anaimba tu wao ili mradi wajue, lakini yaani wanawashangaa kweli. Unakuta amelewa lakini nyumbani kwake hapotei. Kwa nini asipotee? Kwa sababu kuna pepo, pepo linalomuongoza. Ataanguka, ataamka, hawezi kupotea, lazima atafika. Maana ndani kuna roho nyingine, kuna roho nyehu ndani. Anatembea na wayawaya, utafikiri ana matairi manne, ana miguu minne, kumbe ana miguu miwili. Muda wangu sio rafiki sana, sijui tutafanyaje. Naomba tuwahi basi, maana tukishazidisha hapo watu wataanza kukimbia. Unasikia? Yaani unakuta watu wamepagaliwa, mara kule yamechanganyika. Hivi kweli hivi vitu vyote unaona vya kuchanganyikiwa hivi? Tuna akili timamu, ila tumempata Yesu, tumeupata uzima. Dunia nzima inatafuta uzima, na uzima wa kweli uko kwa Yesu, uponyaji wa kweli uko kwa Yesu. Mwingine unakuta anaona mambo yamemchanganya, anaona ngoja niende kwenye mziki. Anaenda kwenye mziki, anawacheka walokole hapo wanaimba, lakini anaenda kwenye mziki, dunia mbaya, dunia mbaya. Oh, sasa dunia mbaya, halafu unaishabikia, una akili timamu. Nikamate. Hatukamatii chini, tunakamatia juu. Kristo Yesu alipo, tunakamatia kwa Yesu. Hatukamatii chini, tunakamatia juu. Yesu alipo. Akamate chini kuna nini? Kuna ukimwi, kuna virus huko. Kamatia juu. Haleluya. Kamatia. Maandiko yakaeleza wakamshinda kwa neno la ushuhuda, wakamshinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndio maana kuletea neno la ushuhuda ili umshinde shetani, maana bila hivyo huwezi ukamshinda shetani kwa kujua Kiingereza. Mwingine anafikiri akisoma akawa na PhD anaweza akamshinda shetani. Hakuna kitu. Unaweza kuwa na PhD yako bado shetani akakunyanyasa. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji, mganga ambaye aliishia darasa la 4, mashetani akampiga upofu. Yeye ni daktari, anajua, yeye ana kazi yake njema, lakini anakwenda kwa mganga. Shetani huwezi kumwendea kwa mganga akakusikia. Mwendee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo ambao hawakupenda maisha yao. Ndio maana Yesu ameshuka, ameliacha neno, ameacha damu yake, ameacha uwezo wake, ameacha nguvu zake, ameacha mamlaka yake, ameacha kwa ajili ya kutusaidia wanadamu. Haleluya.
Leo unashangaa mtu anaona mwanaume halali nyumbani, anaenda kutafuta dawa, medicine for love. Anafikiri mke wangu, bahati mbaya na sauti zetu ni kubwa, badala ya kuitika abe. Unajua na nyewe wa mama na ujuage kulegeza sauti kwa mume wako, umekomaa tu kama. Hebu tusimame, muda hauniruhusu sana, nataka tuombe kwa ajili ya watu. Moja.
Amen.
Acheni mara moja. Hebu subiri kidogo. Naionya dunia iache mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya punyeto na mambo yote yanayofanana na hayo. Mungu hapendi. Ndio maana Yesu anakutafuta. Ninajua huwezi kumshinda shetani kwa akili zako, lakini unapokubali kumwamini Yesu kwa Mwokozi, Yesu akiingia, hiyo nguvu ya uharibifu inaondolewa. Leo watu wamefanya biashara mpaka wanaanza kuuza miili yao, wanaanza kujiuza. Jioni kama hii masoko yameanza. Siku moja nikawa mahali, wakaniambia, mama, tunaomba tukuonyeshe. Wakaniweka kwenye gari kutoka. Sikuamini macho yangu, sikuamini macho yangu. Watu wanatembea hawana nguo, wako kule kwenye soko hawana nguo, na mwanaume na akili yake anapita na gari lake pale, anaenda anachagua mmoja, wanaondoka naye. Una akili timamu cha wote? Yaani wewe una share tu na watu cha wote, cha wote, cha wote. Nani alikwambia acha? Ndio maana watu leo wanapata magonjwa ya zinaa, wanakufa mapema kabla ya wakati wao kwa sababu ya dhambi za tamaa, maroho machafu yanayowatesa, magonjwa ya kutisha. Neno akafanyika mwili, ndio neno lenye uzima ninakwambia jioni ya leo. Hebu njoo kwa Yesu. Tunapoimba wimbo huu, uliyeko mbali ni kuombe usogee. Nataka niombe na watu hawa ambaye yuko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pia kama kuna mgonjwa, wakati tunaimba wimbo huu, sogea tuombe pamoja na wewe. Leo dunia ina wakati mgumu ya injili inazuka kwako leo.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu.
Nimesema tuimbe wimbo wa pambio kabisa, watu waje. Unajua sifa huwa inatifua mioyo. Hapo unakuta watu wako kwenye mashindano, nenda usiende, nenda usiende.
Kwa imani mwambie Bwana Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama
Una ugonjwa, naomba usogee hapa karibu. Una tatizo, tena uje hapa karibu.
Bwana Yesu,
Kama kuna mtu anahitaji kuokoka, sogea hapa karibu. Tembea katika masinagogi yao, kwa sababu wanadamu walipoasi wakaona jibu ni kutafuta nyumba za ibada, waende wakaabudu wakifikiri mashetani yatatoka. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu aliwakuta kwenye nyumba za ibada, pamoja na kuabudu wanateswa na nguvu ya giza. Ndio maana alipoingia aliwaponya huko huko kwenye nyumba za ibada. Ndio maana tukaona na hapa tuko kwenye nyumba ya ibada, tukaona badala ya kukaa ndani tuweke hapa nje, kwa sababu ndani kwanza hapatutoshi, lakini pia ili na wewe upate uhuru wa kufika, ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Hebu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe Yesu uliyezunguka ukahubiri habari njema ya ufalme na kuponya, hebu nguvu yako hiyo hiyo na uweza wako Yesu ukawaguse pande nne zote za dunia kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wafunguliwe, walio Kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa uzima, waguse walio vitandani, walio majumbani, wasiokuwa na amani. Hebu achilia amani yako Kristo Yesu ikapate kutawala juu yao katika jina la Yesu. Baba nakushukuru Baba, ninasema asante na wakabidhi wote mikononi mwako hata mahali hapa.